Beki wa kati ambaye pia ni nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amezikataa tetesi zinazosambaa kuwa huenda msimu ujao akaibukia kwa wapinzani wao ambao ni Simba Sport Club. Mwamnyeto amesema hayo baada ya Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya 30 baada ya kuipiga au kuishinda Mtibwa Sugar kwa mabao 3-1 katika dimba la Namungo Turiani mkoani Morogoro. Kucheza kwenye kikosi ambacho kina ushindani mkubwa wa namba, sikuwa na presha yoyote. Nimeshinda mechi nyingi sana na wachezaji mbalimbali. Kikubwa ni muhimu wa wachezaji kulingana na mwalimu anavyokupanga. Akiona mechi hii unafaa kucheza unacheza. Yanga anacheza yoyote, sisi shida yetu ni alama tatu basi. Kuhusu msimu ujao nimewaambia mashabiki kwamba Yanga bingwa. Sina kingine zaidi ya wanavyozungumza, hayanihusu. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Siondoki Yanga mpaka wanifukuze wenyewe. Hayo ni maneno kutoka kwa beki nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Amesisitiza kwa kusema Yanga ni bingwa na hawezi kuondoka Yanga mpaka Yanga wamfukuze wenyewe. Hivi karibuni kumeibuka tetesi za Yanga kukataa kuachana na beki huyo kwa kile kinachodaiwa kushuka kwa kiwango chake. Taarifa za ndani na za zaidi kuwa Yanga wanataka kusafisha kikosi chao kwa kuondoka kwa wachezaji wote wasiokuwa na uhakika wa kuanza kikosi cha kwanza cha timu hiyo, huku jina la beki huyo likiwemo. Wachezaji wengine wanaotajwa kuwemo kwenye mpango wa kupigwa chini na Yanga ni pamoja na Kennedy Musonda, Danis Nkane, Zawadi Mauya, Joyce Lomalisa, Metacha Mnata, Skudu Makudubela na Faridi Musa. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.